Nina marafiki wawili ambao natamani tujifunze kupitia hao marafiki wawili. Rafiki yangu wa kwanza nilimfahamu tokea mwaka 2018 hadi leo ni miaka takriban 6 hivi. Tokea nilimfahamu hadi leo sijai muona akicheka. Hata uchekeshe namna gani, hata ufanye kituko cha kuchekesha, hata muwe kwenye labda TikTok au kwenye mtandao mtu anachekesha, watu wote wanacheka, yeye huwa hacheki kabisa. Yaani sijawahi shuhudia akicheka, ila ana roho nzuri ya ajabu. Ni mtu wa kusaidia watu, ni mtu wa kujitoa sana kwa watu, ni mtu mwema, hawezi, yani ukiwa na taabu, ukiwa na shida aina yoyote, akikuona tu akijua anakusaidia, ila hachekagi. Hakucheka, hachekagi, lakini ana roho nzuri ya ajabu. Nina rafiki wa pili ambaye nilimfahamu tokea mwaka 2009 hadi leo ni takriban miaka 15. Huyu ni hadi tunaanza muita cheka cheka. Yaani mkikutana tu tayari meno iko nje, anaanza cheka. Anapenda kucheka kila dakika, kila sekunde anacheka. Lakini ni mtu mwenye roho mbaya kabisa. Na sijajua ile cheko inatokaga wapi. Tokea nifahamiana naye hadi leo tuna miaka 15 ya urafiki. Nyumbani kwangu anakujua, kuseme yangu ya shughuli zangu ndogo ndogo anajua nakofanyia, kwenye huduma yangu anajua, kila mahali vinavyonihusu vyote anajua. Lakini mimi hajawahi nifikisha nyumbani kwake. Ukimwambia tu habari za kutaka ujue anakoishi, atakuzuga, atapotea hata miezi 6, miezi 8, tena anakuja kuonekana. Yeye anataka vyote vinavyonihusu mimi. Yeye kabisa yuko available 24/7. Lakini ukizungumza tu habari kwamba nataka nijue nyumbani kwako, unaishi wapi, atakuzugazuga, ataondoka na atazima simu. Utakuja kuonana baada ya mwaka au baada ya miezi 6. Ana matukio mengi kikatili, lakini usoni ni mtu wa tabasamu kila wakati, ni mtu wa kuchekacheka kila wakati. Sasa kupitia marafiki wawili nimejifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, nimejifunza kwamba si kila achekae ndio ana moyo mweupe, au cheko linaloonekana mdomoni ndio linafanana pia kwenye moyo wake. Kuna watu wanacheka nje lakini ndani wanalia. Na si kila ambaye hajacheka ndo mtu mbaya. Kuna mwingine hacheki lakini ana tabia nzuri, ana tabia njema. Kwa hiyo usimhukumu mtu kwa namna unavyomuona kwa nje. Wafaransa wanasema nje siku zote ni mdanganyifu. L'apparence extérieure est trompeuse. Nje siku zote inadanganya. Kuna mtu nje anaonekana mtu mwema lakini ndani hana wema wowote. Kuna mtu nje anaonekana yani mtakatifu, lakini moyo wake anaujua mwenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu unanitazama, usije ukatishika na nje, usije ukashawishika na nje, ukamwona mtu kwa nje ukajiaminisha kwake, ukaanza muhadisia kila kinachokuhusu. Nje siku zote haiongei ukweli. Nje siku zote haiongei ukweli. Watu wengi nje wanaonekana wema, lakini si watu wema. Na kuna wengine nje wanajajiwa, yule hachekagi, yule alala, lakini ndo watu wema, ndo watu wazuri. Mungu atusaidie na Mungu akubariki mtazamaji wangu wa Hekima za Babu.